Sasa Zuchu na Ostadhi Juma na Musoma tunaweza tukasema kwamba kimeumana huko kwenye mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwamba siku ya jana tuliona Zuchu aliweza kuposti video clip ambayo inamuonesha Ostadhi Juma na Musoma, moja ya mameneja ambaye aliwahi kusimamia baadhi ya wasanii kama kina PNC, kina Dogo Janja, kina Bonge la Nyau na wasanii wengine kibao tu ambao Ostadhi Juma na Musoma alishawahi kuwasimamia na vitu kama hizo. Sasa siku ya jana kuna video clip ambayo Zuchu aliweza kuiposti ambayo ilikuwa inamuonesha Ostadhi Juma na Musoma akiwa anamzungumzia Zuchu kuhusiana na maumbile yake na kumfananisha kwamba maumbile yake yamefanana na mama yake. Kwa hiyo Zuchu akifikia umri kama wa mama yake basi atakuwa kama mama yake kwa jinsi ambavyo wamefanana na vitu ambavyo Zuchu ameweza kurithi kutoka kwa mama yake. Ni video ambayo imeonyesha kutomfurahisha Zuchu, na Zuchu aliweza kuandika waraka mrefu kidogo kuhusiana na kitu ambacho Ostadhi Juma na Musoma aliweza kukizungumza siku ya jana, na Zuchu ilifikia hatua na kusema kwamba anahitaji watu wenye mamlaka zaidi kulishughulikia hili kwa sababu anahisi kwamba amedhalilishwa kwa namna moja ama nyingine yeye pamoja na mama yake, na akataka kwamba taasisi ambazo zinajishughulisha na masuala ya kisheria na ya wanawake waweze kuingilia kati. Lakini pia aliomba msaada TCRA na akasema kwamba watakutana kwenye mikono ya haki yeye pamoja na Ostadhi Juma kutokana tu na kile ambacho Ostadhi Juma na Musoma aliweza kukizungumza. Sasa leo asubuhi na mapema kabisa tumeweza kukutana na video clip ambayo Ostadhi Juma na Musoma ameweza kujibu kile ambacho Zuchu aliweza kukiandika siku ya jana na kusema kwamba anaweza kumpeleka kwenye mikono ya sheria na yuko akizunguka kwenye mazungumzo na meneja wake. Kwa hiyo hatujafahamu kwamba mazungumzo kati yake yeye pamoja na meneja amefikia wapi, kwa sababu nimejitahidi kumtafuta meneja wa Zuchu, simu yake imekuwa ikiita kwa muda mrefu, imekuwa haipokelewi, lakini pia Zuchu mwenyewe naye amekuwa apokei simu. Kwa hiyo Ostadhi Juma na Musoma ameweza kumjibu Zuchu na kusema kwamba yeye haogopi bali anaheshimu tu. Kwa hiyo akakumbushia vitu vingi sana na akasema kwamba hata yeye pia Zuchu alishawahi kuimba nyimbo mbaya na kusema kwamba Khadija Kopa zungusha na azungushe kitu gani. Hiyo ni mujibu wa Ostadhi Juma. Hayo ni maneno ambayo Ostadhi Juma na Musoma alikuwa akimjibu Zuchu kupitia hiyo video clip. Hebu tuitazame video clip ambayo Ostadhi Juma ameiposti siku ya leo ambayo akiwa amemjibu bidada Zuchu kutokana na kile ambacho Zuchu alikizungumza siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa.
Siogopi bali na heshimu. Siogopi bali na heshimu. La kwanza napenda kusema ama nashukuru kwamba ujumbe wangu unawafikia vizuri, na ujumbe wangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ujumbe wangu na maneno yangu ni darsa kubwa sana kwenu nyinyi wasanii. Ikiwa ujumbe wangu unawafikia, ufanyeni kazi. Huko nyuma nimewahi kusema nyinyi wasanii mnaandika nyimbo mbaya, nyimbo mbovu, mnawadhalilisha wazazi wenu. Ikiwa ni moja na wewe mwenyewe uliwahi kuimba kwamba Khadija Kopa zungusha zungusha, sijui azungushe kitu gani?
Sasa hiyo ndo video ambayo Ostadhi Juma na Musoma aliweza kuiposti siku ya leo na kusema kwamba kama hayo ambayo umeweza kuyasikia, kile ambacho ameweza kukizungumza. Ameweza kumjibu Zuchu kwa namna moja ama nyingine kwa kile ambacho amekizungumza siku ya jana. Kwa hiyo kumekuwa kuna majibizano na hatufahamu kwamba hili swala litafikia wapi, kwa sababu mpaka hivi sasa taarifa zozote hazijatokea kwamba labda Ostadhi Juma na Musoma anaitwa sehemu fulani na vitu kama hizo, ila tunaendelea kulifuatilia hili kufahamu kwamba litafikia wapi. Na kama ulivyomsikia Ostadhi Juma na Musoma anasema yeye haogopi bali anaheshimu, ila anasema kwamba ujumbe wake ni kuwarekebisha tu wasanii wasijisahau. Na hata hapo awali alisema kwamba kuna baadhi ya wasanii wanaimba nyimbo mbovu na mbaya. Kwa hiyo yeye Ostadhi Juma anasema kwamba yeye ujumbe wake ni kuwakumbusha tu. Wewe msikizi wangu unahisi kwamba ni kuwakumbusha au amekuwa anatafuta kiki au ni nini ambacho Ostadhi Juma anakitafuta? Drop your comment kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu kwa habari hapa ndio nyumbani kwake. King of Voice ni Tavida Mswahili kule Instagram. Usisahau kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name Mswazi. Good day.